Simama katika zamu yako ukalitumia jina kuu, jina kubwa lipitalo majina yote ambalo tumepewa. Kwa hilo jina mambo yatabadilika. Haleluya! Ndio, jifunze kumwamini Mungu katika mambo makubwa. Haleluya! Jifunze kuchukua hatua unapokuwa umeamini Mungu kwamba atafanya kitu. Inawezekana kabisa, inawezekana. Ndio maana huyo kijana anazungumza kwamba jamani, nyinyi mnanifahamu na kweli. Rafiki yangu Selemani bin Selemani namfahamu. Na mimi nilikuwa nashuhudia naye sana. Nilimpenda na nikafanya urafiki naye hata kabla hajaokoka. Kama yule bwana, tena mchungaji, anambia njoo bwana. Hebu ananigonga hata buku hapo nampa. Mimi na marafiki wengi wa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naona hayo ni mavuno. Unajua wakati mwingine unakuwa na roho mbaya mpaka kupitiliza. Unamwona mtu ana shida, eti kwa sababu umemwona sijui ni mlevi, basi unakuwa na hasira hata kuliko Mungu. Mungu aliyemuumba mwenyewe hajamkasirikia kama unamkasirikia. Wewe una mbingu ya kumpeleka wewe. Tuache roho mbaya. Unasikia? Lazima tuwapende watu kwa upendo wa nani? Wa Mungu. Mungu anamngoja huyo mtu. Kuna siku atabadilika tu. Na ndio Mungu anachokisubiri. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata unaposalimiwa mapepo, utakusema mapepo kabisa. Haleluya. Amekuhamisha. Mpango alionao juu ya maisha yako ni mkubwa mno. Wasikudanganye. Wasikudanganye. Mimi niambia umekuwa mlokole wewe, umepotea. Umepotea. Hata nilikuwa nasoma na wenzangu wengine wanacheka sema mlokole. Mimi na sasa kuna wengine eti kweli kwa gizani ndio gizani. Na ukiwa kwenye nuru ya ajabu. Mwingine ana sasa wewe ndio sasa umekuwa mlokole, anakuambia sasa unakuwa mlokole jamani. Hivi unafurahia starehe gani duniani unafurahia? Unakunywa tu soda tu. Yeah. Yaani eti yeye anakuhurumia kunywa soda na juice. Yaani tu hiyo. Mlevi anakunywa pombe. Kwa hiyo kama hiyo juice shiba na shiba tumboni hapo matumbo. Sasa akija baada ya tumbo kushiba kichwa ndio kinashiba. Kinakuwa kizito, anaanza mambo yake. Anatembea na anayumba, haoni. Yeye anaona hiyo ndio raha sasa mstari kwake kwenye giza wanaona hiyo ndio raha. Kumbe hayo ni mateso na vifungo. Akipiga hesabu gharama anazotumia ulevi umetia hasara kubwa sana kwenye familia nyingi. Unamuoa, unakuta mtu anaoa, anasema anaoa mtu anaenda anasema tukapige moja mbili tatu kidogo. Siku ya wiki ya mwanzoni wanaanza kupiga moja moja. Ya kujifresh. Siku baada ya miezi miwili shetani anaongeza cheo, wanapiga mbili mbili. Kufika mwaka wanapiga tano tano. Mwaka wa pili sita sita. Kabla hujaisha wamefikisha nane nane. Mwisho wanakuwa wanapiga kireti. Mwisho kuna mtu anasema mimi nimeoa mwanamke mimi nimekuwa mlevi. Ulimfundisha wewe, si mwalimu wake. Amefuzu sasa amekuwa mwalimu mkuu. Sasa inakuwa ni vurugu tu ndani, ni kupishana. Ukiwa anayemwahi mwenzake kaenda kalikokuwa ndani anakimbiza ba. Anarudi, wewe George upo. Siko ndoa. Utawahurumia, lakini kama ni mali wanacho, kila kitu wanacho, kama ni nini, lakini maisha yako hapo, wamefika ni sifuri. Wameonewa kabisa. Lakini wewe Mungu amekupa macho ya kuona. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukatambua ya faida na ya hasara. Wako watu wamekufa bado umri wao kabisa, vijana wadogo, lakini walikuwa wanasema kama oh, nakula ujana. Na wimbo wao ule sio unahitaji. Wanasemaje? Wanasemaje? Anakula ujana. Sasa ujana wenyewe anakula juu na kwenye kula ujana wako watu hivi dunia jamani. Tunaila au inatula sisi?
Tangu wanaosema dunia imeshamegeka wapi? Lakini wangapi wamezikwa kwenye dunia? Vijana kabisa. Tena wengine wana vipawa vikubwa, wengine wana ujuzi mkubwa, wengine yani bado wamekwenda na mambo ya thamani kabisa kabla wakufa na miaka 10 na kitu kadhaa, 20, 30 wameondoka duniani. Wameacha. Lakini walipokuwa wakiambiwa habari za Yesu, nakula ujana. Nakula ujana. Natembea hivi na bega lake anataka kubeba mzigo, anakula ujana. Shetani anasema njoo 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 njoo, kula ujana, nakula ujana. Njoo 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 njoo, kula ujana, nakula ujana. Mwisho wake kiki. Ndugu zangu wapendwa, asikucheke mtu akakudharau mtu kwamba eti kuokoka ni hasara. Hamna. Huku ndiko Mungu amesema hata kutukuza, kutuinua, kutupanua, kutufanya kuwa taifa kubwa. Haleluya. Mungu ana mikakati mikubwa juu ya maisha yako. Yaani kufanya uenee si jambo la siku moja, lakini ana muda mwingi na wewe. Haleluya. Haleluya. Huku ndiko kufa haraka hakuna. Kwa Yesu kufa ovyo ovyo hakuna. Tumekataa vifo vya kufa na kuroga na wachawi, hatufi vifo vya kijinga hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Tulishakataa. Tulishakataa. Mungu alishatuambia milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitatuweza. Amejenga kanisa ambalo ametupatia jina lipitalo majina yote. Kama kuna majina ya wachawi hapa au maeneo unaokaa au unakofanya kazi, jina la Yesu Kristo linazidi majina hayo. Wala hajazaliwa mchawi wa kumroga mtu aliye na Yesu. Haleluya. Hamna. Wewe uhakika kuishi maisha marefu unao. Unao. Haleluya. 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 Kama ukichanganya na kakaka na ile ahadi ya Mungu inayosema waheshimu baba na mama upate kuwa na heri na miaka mingi. Sasa labda sasa tatizo uharibu mwenyewe. Upate Yesu halafu ukatae kuheshimu wazazi wako. Umejua mwenyewe. Mbona pa mseme amina? Amheshimu wazazi nyinyi. Mbona hapo mkinyamaza kama mmemwagiwa maji baridi? Ndugu zangu, mheshimu mzazi, mkumbuke, usile chote mwenyewe. Kula na mzazi wako pia, mkumbuke. Siku hizi kuna M-Pesa, rusheni hata M-Pesa. Hata kama yuko mbali kijijini, mkumbuke. Mbona hapa msemi amina? Kama mnasema amina, najua kama mnanielewa. Bwana asifiwe sana. Msile peke yenu. Jamani, kumbuka baba yako, kumbuka mama kama yupo, kama mmoja yupo, kama wote wapo, wakumbuke. Sema mama, nakurudishia kwa hela utanunua koti kwenye mnada. Akisoma hii 20,000. Mama, kamboga yako akasema hii 15,000. Si unakaa unajua majukumu ni mengi, majukumu sana. Unajua majukumu, wewe acha hizo. Wewe kumbuka upate heri na miaka. Mungu aliweka hapo. Alijua kusahau ni rahisi. Kwamba tunaweza tukasahau sana, tuna mipango mingi. Usisahau wazazi. Baba yako akipata kahela au mama yako akapata kahela, hata kama laki moja ni wewe unakadharau, lakini kwake anasema oh Mungu, umenipa, umeona, mbariki mtoto huyu tena, msaidie. Maombi atakayokuombea wewe hata kama uyasikii atakufuata. Mbona hapo sijasikia dawa za kutosha? Amina. Hata kama alishakukwaza, unajua kuna watu wengine wana hasira na wazazi wao. Sikiliza historia ya nyuma, wewe umeokoka, lazima usamehe. Mwambie jirani yako lazima usamehe. Biblia inasema katika sala ya Bwana, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Waliotukosea, hata kama ni baba yako, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni nani, lazima usamehe. Hapa naposema kusamehe, uwe mzazi, uwe mtoto, usamehe wote. Unajua shetani ukishamshinda kule atataka kakona fulani ambako kwa hapa atakubania ili baraka yako isikufikie. Lazima tuachilie. Achilia. Hata kama ulipokuwa unaenda kuoa ukweli walikudharau, wakasema kamko gani haka? Unasema mimi waliponidharau vile wale wako sitaki kabisa, usiniambie mambo yao. Hamna, umeokoka, samehe. Mungu anataka ajitolee utukufu mkubwa kwenye maeneo mengi Fikia. Inua zaidi hapo kwenda viwango vingine vya utukufu wako. Kama Mungu alimtoa Abraham katika mazingira yale, lakini baadaye kuja kuona Abraham amekuwa taifa leo, liko duniani kwenye ramani ya dunia, na ni taifa kubwa, ukubwa kwa maana ya nguvu za kijeshi, kubwa kwa maana ya kitaalamu. Ni taifa ambalo limekuwa ndio mazungumzo ya dunia kwenye maeneo mbalimbali. Kila kilicho kizuri cha thamani watu hujifunza kutoka hapo kwenye hilo taifa.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, Baba. Oh, Yesu niguse Baba, oh niguse wewe,
Hawa wazuri ambao najua malaika mbinguni sasa wanashangilia. Kristo ndio kazi iliyokuleta kutuokoa kutoka kwenye vifungo na maonevu ya kuzimu. Hawa wapendwa wameamua kwa hiari yao kukufuata wewe, na ni wakati wa kufunguliwa kwao sasa. Na mimi nakwenda kinyume na kila mamlaka za kishetani zilizowatesa za aina yote, kila aina ya kifungo, kila aina ya mizimu, kila aina ya mapepo, kila aina ya uchawi na kila aina ya uharibifu. Hamna nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo hai. Roho chafu za shetani, achia maisha ya binti huyu kuanzia sasa. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za kuzimu na utendaji kazi wa kipepo, hauna nafasi tena kwenye maisha yako. Uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila kazi za kishetani, kila mamlaka za kuzimu zishindwe kwenye maisha yako. Funguka kuanzia sasa. Vifungo vya mapepo, toka roho chafu, toka roho za kuzimu, maagano ya kishetani yaachie maisha yako. Funguka kuanzia sasa, uwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai. Asante Kristo kwa sababu umeweka huru. Kwa jina la Yesu Kristo hai, kila mamlaka na kila falme za kishetani, kila vilivyokutesa mwanamke vikuachie kwa jina la Yesu. Toka roho chafu, falme za mapepo na mizimu ya kila aina ziachie maisha yako kuanzia sasa. Uwe huru, funguka kwanza utosi hadi wayo. Damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yako kuanzia sasa, uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila mamlaka za kipepo, kila falme za shetani ziachie maisha yako. Funguka kwanza sasa hivi, funguka kwanza sasa hivi, uwekwe huru. Kila kilichokuonea na kukutesa kikuachie kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, uwekwe huru kwa jina la Yesu.